Wakati anafanya tabia mbaya, anafunga kitambaa mdomoni ili nisipige kelele. Anafunga na mikono na miguu.
Mwalimu wa dini anayewafundisha watoto katika msikiti wa kwa Bibi Ali uliopo katika mtaa wa RC kata ya Olorieni mkoani Arusha anashikiliwa na askari wa jeshi la polisi mkoani Arusha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 8 zaidi ya mara 5 kwa nyakati tofauti, huku akimdanganya mtoto huyo kwa kumpa fedha shilingi 2000 pale anapomwingilia. Mtoto huyo amesema kuwa amekuwa akifanyiwa vitendo hivyo kwa kufungwa mdomo, miguu pamoja na mikono ili asipige kelele wakati anafanyiwa kitendo hicho.
Niliponusa nikaona harufu mbaya. Nilipoona harufu mbaya si ndio sasa nikashtuka, sasa nikapeleka mpaka kwa mwenyekiti.
Nilienda msikitini, ustazi akaniita, akanifungia, akaanza kunifanyia tabia mbaya, akanipela, akaniambia hela ni ya nini, afu akaniambia nenda nyumbani. Yeye juzi juzi Jumapili maulidi, ustazi amefanya mara 5. Wakati anafanya tabia mbaya, anafunga kitambaa mdomoni ili nisipige kelele. Anafunga na mikono na miguu, alafu ananiambia nisiseme.
Mimi naitwa Naila Saru Laisa. Nikamwambia jamani, Niki uko wapi? Kaniambia bibi, Niki sasa amefungiwa na ustazi ndani. Kweli kwa nini? Sijui, amesema tu Niki abaki. Lakini mara ya kwanza mtoto alikuja tu nikajaribu kulala pale alipo, nikamwambia Niki, mbona harufu mbaya unayo? Na sasa nimekuogesha. Kaniambia si ni mimi harufu mbaya. Nikamwambia haya. Asubuhi nikamuogesha. Nikatoka sasa hiyo nikamwambia ngoja ngoja nije alafu uje unipeleke wapi? Kula alipofungiwa. Nikarudi sokoni nikafungia vitu vyangu nikaacha. Sijafungia, nimefunika tu. Nikarudi. Nilivyorudi nikamwambia, nilivyorudi hivi nikamwona na anajitokezea. Amekaa sasa na huyo mtoto nyumbani. Nikamwambia Niki ulikuwa wapi? Sijui. Nilikuwa kule juu. Ulikuwa na nani? Nilikuwa tu huko huko. Huko kwa nani? Huko niliko. Nilishika tu kwa hasira, nikamfungia, nikamwekea maji ya kunawa na chakula nikamwekea pale mezani, nikaenda kufunga vitu vyangu. Nikarudi. Kesho yake nikamueleza mwenyekiti. Mara ya kwanza mtoto alikuja na nguo iliyochanwa huko nyuma. Nikapeleka hiyo nguo nikamwonyesha mwenyekiti. Mwenyekiti, nguo 1 2 3. Naye mkuchania akasema fulani hapo nyumba mtoto nyumba ile. Ah, wakabishabisha. Nikasema hapana, nikanyamaza. Kidogo mtoto akaenda shuleni, kaja tena na nguo iliyochanwa. Alivyokuja tena na nguo iliyochanwa, nikasema sasa sinyamazi na hii nguo. Nikachanganya nikapeleka kwa Bagilo. Bahati kwa Baba Gilo nilipopeleka kwa mwenyekiti hapo, nikakutana na mwalimu wake mwingine wa jumuiya pale. Nikaonyesha hizo nguo. Wakaniambia Niki yuko nyumbani bibi. Nikamwambia sasa mimi nimemwacha nyumbani. Wakaniambia hebu kimbia hapo nyumbani tafuta kitu kunang'anyaje hapa kwetu. Nikatafuta kweli. Sasa hiyo nilichukua ile nguo niliyochukua pale nikampa, nikamwambia bali amekwambia peleka nguo yako atakuja kukulipa. Akakimbia kule Baba Gula akamnasa na yule mwalimu wake ya juu wa jumuiya. Kumbe sasa yule ya jumuiya akafanya upelelezi na mwenyekiti akafanya upelelezi mpaka akamwambia siri yote.
Nyinyi mlijuaje aliingiliwa na ustazi na alienda kufanya nini?
Si alikuwa maulidi siku hiyo kwenye siku ya tarehe 28 alikuwa maulidi, sasa akafuatana na wenzake. Alikuwa kuna maulidi pale. Sasa mtoto taweza kusuia babangu na wako na wenzake. Akaenda sasa kule, alivyoenda sasa ndio labda sijui anamfanyaga siku zote sijajua. Lakini kila akija nikimuogesha. Na ile siku nilivyomwambia mbona unanuka? Nikishika huku. Kama bibi usinisugue huku inaniuma. Namwambia na umepigwa makofi? Ah. Unaumwa na jino? Ah. Ni nini sasa nikusugua huku nasema hutaki. Sasa mali ile kuja kuchukua hii kitu ndio siku ile sasa mwenyekiti alipomwambia mwenyekiti ilikuwa yule ustasi ananishika, ananilasa hivi na uso, ananifunga kitambaa mdomoni. Ndio sasa siku ya mambo imesanuka, Baba Gila afanya mchakato, akaja kushikwa kijana. Ile sasa juzi kwa siku hiyo kuamkia juzi tulivyoenda sasa Baba Gila akaniita akaniambia mama Jose njoo. Sijafuata siku ile ilikuwa nafagia fagia. Ndio sasa tukaenda sasa kule polisi, kumbe mtukumia yuko wapi kwenye gari. Tukapakiwa pale kwa mwenyekiti. Sasa siku hiyo hiyo tukafanya mchakato, mtoto nikapeleka Mantumeru kwenye tiba. Lakini baada ya kujua hiyo story nasikia juzi anamueleza kwamba ananipa 2000. Na kweli saa nyingine anakuja na hela. Nikasema jamani, siku moja mama yake akaja nikamwambia chunga huyu mtoto. Mtoto anatoa wapi hela anayekula vitu? Maana ukata na hii kitu akuchezea. Au mtoto anatoa wapi? Akasema eti anasema ni ile hela unampa ingie tushe ndiye anatumia. Kamwambia lakini fuatilia huyo mtoto. Sasa mama yake ametoka sijui tarehe ngapi eti. Akaenda sasa kufunga kwenye kasi yake. Sijui tu maana mtoto sasa hivi amekuwa hafuati tu akili yake. Unajua sasa hivi mtufungia hata na babu yake akaishia hata jana tukaja kufunguliwa.
Ndio tumekuja kukamata sasa baada ya kuhojiwa mtoto. Baba Gilo sasa hivi akatoka tu sasa hivi akaenda kumshika. Lakini hajaenda kumshika hivi hivi, alienda na mtoto akamwambia ni yupi kati ya pale. Yaani hajajionyesha yeye. Akamwambia ni yule pale. Maana alishukia tu sasa ameshuka tu tulipakia kwenye gari moja, sijajua hata niko naye kwenye gari hiyo hiyo ya masidi, ya maskari. Alienda kujua pale sasa anavyoingia sasa kule nani kule polisi. Kule kituoni.
Na huyu mtoto ni Muislamu kwani?
Huyo kwangu. Anaenda na wenzake.
Yaani eleza kwamba sio Muislamu.
Huyo mjukuu wangu sio Muislamu bali ameenda kwenye sherehe na watoto wenzake. Na siku ya Ijumaa hata saa nyingine tu ananitoroka. Anaenda na wenzake kule msikitini. Namtafuta huko aingie jumuiya, haswa ile wiki iliyopita. Namtafuta aingie baba Gilo niki yuko kwenye jumuiya hayuko. Kaja kuambia wako msikitini. Kwa ajili ya wenzake anayewapeleka. Anasema tu mara tano. Hata kule alipojua nani polisi akasema mara tano. Alijua pale Mantumile akasema mara tano. Hii sasa nimekuta siku ya Jumatatu ya hii wiki. Nikaangalia kwenye kiti niliponusa nikaona harufu mbaya. Nilipoona harufu mbaya si ndio sasa nikashtuka sasa nikapeleka mpaka kwa mwenyekiti. Hii sasa niliyokutana na uchafu. Hii ndio siku nyingi ndio hii imejulikana sasa hii kitu ndio imenikera sana. Kamwambia mama yake, sasa nguo kama mtoto amesema nguo ameshaniwa, so angalia nana mchania mtoto nguo namna hii. Kabla itokea ustasi, hii ndio imeanza. Kabla msijachua kitu. Alianza kulatiwa na mtoto mwenzake kule shuleni kuchania nguo. Ndio hii nguo sasa ndio nikapeleka kwa mwenyekiti. Nilipopeleka mwenyekiti kumbe sasa ustasi akaja kutokea siku ya tarehe 28.
Kwa jina naitwa Benedict John, ni mwenyekiti wa mtaa wa Roman Catholic. Baada ya hapo nilimwomba bibi huyu azungumze na mjukuu wake vizuri, lakini bibi aliniambia kwamba mtoto huyu anamkimbia, hataki kumweleza ukweli. Basi mimi nikamwambia amlete hapa kwangu nyumbani, na alifanya utaratibu wa kumleta, na mimi mtoto ni jirani yangu, nguo ya ndani ilikuwa na uchafu. Nilikaa na ule mtoto kwa kipindi kama lisali moja na nusu nikizungumza naye kama rafiki, na aliniambia kweli kwamba kuna ustazi mmoja wa msikiti wa kwa Bibi Halima ndio huwa anamfanyia vitendo vibaya. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa wangu niliamua kuchukua hatua kwanza kuwasiliana na OCS wa kituo chetu cha Olorien, Mr. Nyamweru. Nilimpa habari hizi naye alizichukulia hatua mara moja. Maana nilimpa usiku, asubuhi alikuja na maskari wengine kutoka kituo cha kikuu cha Central na kufika nao mpaka hapa kwangu. Tulimchukua mtoto, lakini tulienda moja kwa moja mpaka msikitini pale. Tulimkuta huyo ustazi huyo na tulimchukua, na mtoto mwenyewe alimtambua, alisema kwamba huyu ndio anayemfanyia vitendo vibaya. Kwa maelezo ya mtoto anasema kwamba huwa anamfunga kitambaa mdomoni, alafu pia anakumfunga mkono, alafu ndio anamlawiti, akishamaliza anampa hela. Na bibi yake amedai kwamba mara nyingi mtoto huyo anakuja na hela nyumbani. Ndugu mtangazaji, ustazi huyu ni kwamba ni kiongozi wa kidini, ni mwalimu ambaye anayefundisha watoto hapo msikitini, na huyu mtoto amekuwa na tabia ya kwenda hapo mara kwa mara, japo ni Mkristo mtoto huyu. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ustazi yule amechukuliwa, yupo kituo kikuu cha Central pale, anachukuliwa maelezo ili taratibu nyingine za kisheria ziendelee kufuatwa.